Hata nimesahau jina yake siku hii, sijui aonekani.
Njoho, Njoho, Njoho.
Joe. Mimi naweza sema, umejua watu wanasemanga unapiga ng'ee. Mahali umekaa, mahali umesimama unapiga ng'ee. Na kusema tu kweli hata sasa hivi ndio tuko hapa. Tuseme hata tufinye. Kuna wengine wana hata ID na unapiga ng'ee. Sababu unapiga ng'ee na yani wewe ni una escort tu watu. Piga ng'ee na uko na silaha. Ukifika 2027 uko na uchungu na Ruto na una ID, utamtoa aje? Mungu mwenyewe 2027 atarudishwa tena kwa mkono yako. We mwenyewe we ni Mkenya, uko wapi? Uko North Eastern, South Nyanza, uko wapi? Kenya mzima. Saa hii Ruto ako mahali ingine, ako peke yake, ako na watu wa UDA. Wanakula, Wakenya wanaangalia. We ni kama the rich man or Lazarus. Unapewa mabakio, zile vitu wamesha kula ndio unakula. Lakini kuna siku vile Lazarus alipata the rich man. Lazarus and the rich man. Sasa mbele ya Mungu ndiye 2027 tupange tu na utukue na ID na uchukue nini kura. 2027 Ruto atarudi tena kwa mkono yako. Wewe ndio utadecide kumpe ama mtoe. Juu hata vile tunaomba kila siku Mungu atajibu. Kila mtu hata kama Ana ndiye alijibu maombi yake, what about wa Kenya? Wewe pia ni binadamu, kwani Ana alikuwa na nini wewe hauna? Abraham alikuwa na nini wewe hauna? Akina Ruth alikuwa na nini wewe hauna? Uko na mdomo na unajua kusoma Biblia. Soma tu Biblia kumwomba Mungu. Naomba tu nifike 27. Na nikifika 27, mali itaweka kura yangu. Hata kama Chebukati atadecide kutangaza Ruto, huyo Chebukati akui kitu kipofu. Hey, sikudanganyi. Kuna hata sometime game inaweza kuwa ngumu. Refa aone sasa lazima nibebe hapa. Na atastuka tu. Unastuka hata defender amepiga kichwa kwa bao yao, na ubebe trophy. Bado umescore tu. Lakini tukipiga tu kelele na una ID, hiyo ni hakuna kitu unafanya. Hata wame hapa Kenya uende Uganda. Lazima upige kelele with a reason. Na tulie. Na tupe huyu jamaa vile ana rule vibaya vile anataka kurule. Lakini one day, one time. Bwana, mimi nasema 2024 imeshaisha. Hii imeenda. 24 imeenda. Na tungoje 2025 kampeni ianze. Na tupate na Ruto kwa debe. Tunamwambia Mr. Ruto, ulifaulu through Chebukati, lakini this time round hata tukomba tu Mungu tu vizuri. Tukomba tu Mungu. Hata Chebukati, one kati ya Chebukati na Ruto, kuna moja sometime hata ana 2027. Juu huwezi fanya watu around karibu 70 million wateseke juu ya mtu mmoja. Watu wanateseka juu ya hata Ruto hana mistake, kusema tu kweli. Chebukati ndiye kuna mistake. Alafu mimi nikiongea juu ya huyu jamaa Mkale, sisi wote kuna wazazi, kuna we mwenyewe pia unatamani kukuwa mzazi, lakini kama matanga iko kwa mtu unaweza cheka, kusema tu kweli. Matanga kama iko kwa mtu unaweza cheka, unaweza panga line mpaka useme uniongeze hiyo kanyama, mpaka useme huyu jamaa ameniwekea tu mfupa, eh? Juu iko kwa mtu. Ukienda kwa disco matanga kama mimi kitambo nilikuwa nasika nikisikia DJ Writer, nilikuwa nasika mpaka wanajua songa songa na timu yake pale walichafua kusema tu kweli. Lakini masaa baba yangu alidedi hivi. Ai, hata kuchange nguo ilikuwa noma. Kuchange tu nguo peke yake, acha kukula ni noma. Ndiye nasema kama iko kwa mtu, piga kelele. Ni mimi niko round, nitakuja kwako. Si kwa ubaya. Lakini kusema tu kweli, Wakale, mimi na si, Wakale sisi wote ni Wakenya. Ni Aila Nilot. Mimi ni River Lake Nilot. Lakini government ya Kenya ndiye mbaya. Government ya Kenya ni mbaya. At least former President Moi alikuwa anajali sports. Saa hii wengine walikuwa wanasema ati Moi hajafanya kazi. Hii Kasarani ni ya nani? Nani alijenga? Ni Moi. Ni Moi. Seven Forks scheme. Hii inaletanga nini power hapa Kenya. Nani alijenga? Ni Moi. Unaona? Hii Nyayo Stadium ni nani? Moi. Gor take the Mandela Cup during Moi time. Alafu bado unasema saa hii toa hizi stadium zote utabaki na nini? Moi peke yake. Moi ndiye alikuwa anajua sport ni nini. Uliza wale early 2000 ama 90s wakienda sport ilikuwa inakaa na leo hii hakuna. Pesa zote wamepewa Manga. Ameenda nayo.
Hata unakuja unaweka huyu Mluya anaitwaje? Ababu Namwamba anajua tu wasichana. Wewe muulize hata top scorer ya Kenya all the time ni nani? Dennis Oliech amelia kila saa. Alipwe, wanasema Wajaluo wanataka tu pesa. No. Juzi juzi kabla AFCON, Jeje Okocha amerecognize Dennis Oliech as a legend. Nani aliona? Sisi niliona juu tunafuatilia ball. Saa hii Mkali alikufa. Nataka kumwambia kama wewe ni star, kama wewe ni star, Mungu pia analipa. Malipo ni hapa hapa tu. Huyu jamaa alikufa na ule msichana alikuwa naye tujui ilikuwa ni mpango wa kanda ama nani. Yeye ndiye anajua mahali amelala pale. Yeye ndiye amejua mahali amelala, anajua kama alikuwa na mpango wa kando. Na so long as umesha kuwa star, chungana na wana wasichana. Chungana na wasichana kabisa. Better kufe na huyu ulikuwa naye kitambo kuliko huyu. Saa hii hata mama kama alikuwa analia. Kusema tu kweli, huwezi toka na gold huko ng'ambo, ukikuja hapa alafu unapata kama mama anateseka. Kitu ya kwanza vile Okanga alisema, jengea mama yako. Ukishajengea mama yako, wewe hata kama unalala kwa lodge at least. Lakini mama yako kuna mahali pa kulala. Juu alikubeba kwa mena kwa tumbo yake 9 months bila kutoa mimba. Wangapi wanatoa mimba? Wangapi wanatoa mimba? Wataki hata kuona ati watu wanaona tumbo iko hivi. Ali angalia tu. Saa hii ingekuwa mama anakaa na mimba 6 months, alafu anasema baba nani wewe pia bebe. Wanaume wanakubali kubeba mimba. Na vile tuko na sura ngumu, tutakaa aje? Vile sisi wanaume tuko na sura ngumu na hii ndevu. Sasa nini ni ndevu niko na 8 months. Itakaa aje? Ndiye nasema Mungu kama amekusaidia, saidia mama yako hata kuliko vile unafikiria. Saidia mama. Mama unapata mara once, mjengee nyumba. Na hata kama una, omba tu Baba wa mbinguni, one day one time unisaidie nayo. Nimjengee mama yangu. Recognize mama masaa baada anatembea. Nataka kumwambia Maligens. Unaona hapa wengine walikuwa wanasema, "Hey, Oliech, hey, Oliech hana pesa." Wachana vitu kama hiyo. Dennis Oliech ndiye Mkenya mimi natambua. Aling'ang'ana mama yake mpaka last minute kama ako na kansa. Nani relative yake amesha kufa na kansa hapa? Wewe unajua kupanda ndege peke yake. Kama kupanda ndege kutoka Nairobi hadi Kisumu, most ni pesa ngapi?
6000.
6000. Na Oliech alikuwa anatoa mama yake kutoka hapa anapeleka India, German.
Mimi ndio mtu wa ndege, nipanda ndege peke yangu.
Hey.
Yaani Omosh ndio mtu wa Siaya peke yake anapanda ndege.
Si mimi ndo naendeka na ndege peke yangu.
Almost nimerecognize almost na Okanga.
Sijui.
Wewe, sasa ningetaja jina yako.
Bwana, Saidi 11th, oya, Saidi 11th.
Sawa, nikimaliza.
Umemaliza.
Sawa, bye. Wewe umenikodi.
Pea huyu ndio Omosh. Wewe huyu ndio Omosh.
Thank you, Mr. Speaker.